Bila hata kuombewa na wachungaji na wainjilisti na watu wa Mungu na wazee wa kanisa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, lakini kipekee niweze kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakina mama kiongozwa na mchungaji wetu mpendwa, wazee wa kanisa kunialika tena kwa mara nyingine. Na mimi namshukuru Mungu ninapoalikwa hapa nakuwa na shughuli yangu ya binafsi kwamba hapa nataka nitulie. Ni kweli kule kanisani kwangu leo kuna mambo mambo, nilitamani niwepo, wananipigia simu, mama, mbona sasa vipi, mbona hujafika? Sema salamu zangu ziko kwa mchungaji, anajua kwamba niko hapa Jiwe Kuu. Kwa hiyo ninashukuru Mungu sana, mchungaji na wazee na wote kwa kuona nije tushirikiane tena siku ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii wiki na wiki iliyopita tumekuwa na shughuli hii ya wakina mama kidayosisi, shughuli ya kuongoza ibada na mambo mengine yanayoambatana na ibada zetu, na tumekuwa na haya masomo ambayo yamesomwa na wasomaji wetu yakituongoza katika ibada yetu ya mahubiri na vitu vingine. Niulize swali, wangapi walikuwepo kule Nyegezi Neema siku ile ya wamama wa diocese? Jamani, tuwapigie makofi wamama waliofika. Asante sana. Nafikiri mliona, mlisikia zile nyimbo, ilikuwa ni siku ya kipekee, usingetamani kutoka. Wamama waliimba ujumbe huu wa matumizi ya ulimi. Kwa kweli ujumbe ulitosha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao. Na leo pia tumeona wakina mama hapa wameimba, uinjilisti wameimba kwa ya, lakini kipekee wakina mama kwa sababu ni siku yao wamekuwa na vikorombwezo vingi. Mimi vimenifundisha mambo mengi kama alivyosema mchungaji, na kunibariki sana na kunikumbusha mambo mengi. Niwashukuru sana wakina mama ambao mmeshughulika, mmeigiza taarifa ya habari kwa njia ile ya maigizo, mmefanya mambo mazuri ya unaweza ukaona kama vitu vya hivi hivi, lakini sio hivi hivi. Unaangalia kuna ujumbe gani pale. Nikawa napata ujumbe wa ulimi ukiwemo ujumbe wa wale wasemaji semaji wale na mambo mengine ambayo yule kiwete naye amenifundisha mambo mengi sana, kwamba ilikuwa ni igizo tu, amejifanya kiwete, lakini kumbe wanaume wanauma. Mbona hamjibu? Kwa vile wapo wanauma, wakichepuka wanauma, na sisi tukichepuka inaumiza zaidi au kidogo. Mama yule ghafla uwete ukatoweka, si ndio? Unaona vitu kama hivyo. Lakini angalia wale walivyoperepeta ule ulimi, walivyozungumza. Niliwahi kusoma kanga moja zinasema kwamba mtu muongo usimuulize neno, atasema tu. Muongo usimuulize, atasema tu. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwepo huko kanisani? Nakwambia sasa, yaani kanisa hili yaani watatutosha, wanatuchosha, tutahama. Hasa mimi kwa vile nina kale kauinjilisti nasema Bwana, ni bora uhame, ukiondoka wewe mmoja watakuja 20. Nilijua hamtasema amina. Lakini ulimi, matumizi ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa natafakarishwa sana habari ya utumizi wa ulimi. Nimeufananisha na vitu vingi, lakini wacha nilete na kitu rahisi. Kitu rahisi. Nikawa nafananisha kama na dereva, kwamba ulimi unaweza kuwa dereva wa maisha yako. Wangapi wameendesha magari hapa? Au pikipiki au baiskeli? Karibu wote. Hata kama hujaendesha lakini umeendeshwa. Lakini mwendesha gari au chombo hiki cha Moto siku zote anajihadhari asilete ajali, asisababishe ajali wengine wakaumia, pia na yeye mwenyewe asiumie, si ndio? Si unasikia basi limepinduka, dereva ameondoka na watu wengine 10 na kadhalika na kadhalika. Nikawa natafakarishwa kwamba ulimi na ufananisha na kwamba ni kiongozi wa maisha yako kama dereva. Ulimi ni dereva wa maisha ya Mkristo. Manake nini? Unaweza ukamletea madhara yeye mwenyewe na ukaletea madhara watu wengine. Unaweza ukaleta hatari kwenye ndoa za watu na mambo mengine kadha wa kadha. Unaweza ukakufanikisha mambo yako huo ulimi, na unaweza usikufanikishe kwa njia ya ukiri wa ulimi wako. Nilikuwa nafananisha na huyu dereva. Dereva anapaswa kuwa mwangalifu. Unaona na matrafiki barabarani wanatusaidia kuona kwamba huyu dereva ni dereva ambaye amehitimu au ni wa kubabaisha au ni wa vipi, atasababisha ajali, aumize wengine na hata yeye mwenyewe. Matrafiki wanatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini trafiki wetu mkuu katika mambo ya ulimi na kila kitu ni nani? Ni Yesu Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Niko natafakarishwa habari ya matumizi haya ya ulimi na kwamba unapokiri udhaifu unatumia ulimi wako utapokea udhaifu. Unapokiri ushindi utapokea ushindi. Si hata Warumi, ile Warumi 10:9 ni 9:10, 10:9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako utaokoka. Kwa maana kwa moyo wetu tunaamini hata kupata haki, lakini vinywa vyetu vinakiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo matumizi mazuri ya ulimi, ukamkiri Yesu akawa Bwana na Mwokozi, unapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anayekiri Yesu ni Bwana anapata ushindi. Hivyo katika maisha yetu ni vizuri kukiri ushindi, maana hata Methali sura ile ya 18 mstari wa 21, wanaoandika labda, anasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Ukikiri uzima utapokea uzima. Ukikiri mauti utapokea mauti. Kinywa kina nguvu. Kinywa kina nguvu. Lakini nikawa natafakarishwa kule mwanzoni, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, soma yote katika uumbaji wa Mungu. Alitumia ukiri na iwe ikawa, si ndio jamani? Alitamka mambo yakatokea. Sasa kama mimi na wewe pumzi ya Mungu imetuumba sisi ni miungu wadogo, ni kwa nini ukiri halafu usipokee kile unachokiri? Utapokea. Ninakumbuka kabla sijafunguliwa katika jambo hili, kijana wangu wa pili alikuwa mzembe wa kusoma. Nazungumzia habari ya kinywa kukiri. Alikuwa habari ya kusoma, wenzake wana bidii na wakileta matokeo wako juu, wako juu, yeye chini kabisa kabisa. Na sio kwamba hawezi, lakini alikuwa mzembe wa kusoma. Sasa kinywa changu kilimsaidia kushindwa mtoto.
Na uangalie mama, maneno ambayo unawatamkia watoto wako. Mimi yalinikuta, nilikoma, nilijifunza. Wakitoka shuleni ninawasubiri. Wanangu, najua leo mmepata matokeo 1 2 3 na kadhalika. Mama wanakuja wamefurahi wale wenzake. Yule mwingine amenyong'onyea kwa sababu hajafanya vizuri. Na wapokea wale wengine kwa furaha. Ehe, fulani umekuwa wangapi? Nimekuwa wa kwanza mama, subiri zawadi yako. Umekuwa wangapi? Nimekuwa wa pili, subiri zawadi yako. Nakuja uso ghafla, si unajua uso wa mama akikuja. Ehe, na wewe yule ambaye najua anashindwa, na wewe, na yeye anafanya, natoa ripoti hiyo. Nilijua tu wewe uwezi, nilijua tu wewe utashindwa. Na nakwambia sikiliza, mimi na mme wangu tumeamua kabisa, we kama utafeli darasa la 7, halafu sisi usitegemee kwamba tutakuendeleza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mzembe, unaweka na maneno, unajua tena walimu ni wasemaji sana. Mtoto ananyong'onyea. Sasa siku hiyo nilipozungumza sana akasema, hivi mama, ikitokea nimefaulu utasemaje? Nikamwambia ukifaulu utafaulu kwa faida yako na mke wako kwa wakati huu. Unaona, nilikuwa namsaidia mtoto kukiri maneno ya udhaifu, na ndivyo nilikuwa ninamkandamiza. Sasa siku moja nilipoketi kwenye mafundisho namna ya kutumia ndimi zetu, ulimi utabariki, ulimi utalaani, kama tulivyosikia waimbaji na kama neno linavyosema. Nikasema, Mungu wangu, na mimi nimekuwa mchawi mmojawapo wa kusaidia mwanangu asifanikiwe. Neno likanifinyanga, neno likanitengeneza. Nikarudi nyumbani nikasema leo lazima nikatangue mambo yote. Kama ambavyo leo na wewe utatangua mambo yote uliyotamkia watoto, ukatamkia jirani, ukatamkia nani, leo tunayafuta yote hapa msalabani. Nikafika nyumbani nikawaita wanangu. Najua mtu mzima tena sasa. Nikamwambia, Doni mwanangu. Kwanza alishangaa namuita Doni mwanangu. Kwanza alishangaa, alishtuka. Ni mama huyu kweli ananiita? Doni mwana, sina kuita. Naam. Njoo mwanangu. Nikaanza kutamka. Sikujua kumbe wewe una uwezo, unaweza kufanya vizuri darasani. Sikujua kwamba unaweza ukashika hata namba 1. Sikujua, lakini leo nimefundishwa kanisani, nimejua. Unisamehe mtoto wangu na Mungu anisamehe. Yaani kuanzia leo ninakubariki, utakuwa si mtoto wa kawaida. Nikaanza kutamka maneno, nikamtamkia maneno, nikamtamkia maneno. Sasa wenzake wanafinyana hivyo na wanashangaa huyu mama amebadilikaje leo, imekuwaje? Lakini nataka nikate hiyo. Wiki mbili zilizofuata wakafanya moko shule 10. Yaani ninachokuambia ni watoto wangu, ni mtoto wangu alikuwa wa 7 katika shule 10. Akawa wa pili katika shule yao. Ndio kuondoka, ndio kuondoka mtoto, ndio kuondoka mtoto, ndio kubarikiwa mpaka chuo kikuu na madigrii yake. Lakini nataka kusema nini? Ulimi. Yawezekana umesaidia mahali fulani kushindwa, kufeli. Umesaidia laana zikatokea kwa kutokana na nini? Na ulimi. Uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi. Mafanikio kutokufanikiwa viko katika uwezo wa ulimi. Sasa ni wewe tu kujipanga. Ulimi wako umeupangaje? Unautumiaje? Unautumiaje? Nilikuwa natafakari maandiko mengi tu, hatuna muda, lakini nakumbuka Marko sura ile ya 11 mstari wa 23. Marko sura ya 11 ukienda pale mstari ule wa 23, Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, amini amin nawaambia, atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe Moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo yatatokea, yatakuwa ya kwake. Na mimi asubuhi ya leo, wewe mwanajiwe kuu upendo, amini amini ninakwambia, usipoona shaka katika kutamka na kutangaza chochote cha ushindi, kiwe cha kiroho, kiimani, kiwe cha kimwili, kutaka mafanikio, ukaamini katika hilo, yatakuwa yako. Siku ya leo ni siku ya kutambua kila ambacho ulikuwa umejidunisha wewe mwenyewe mama, kwamba siwezi. Unajua hata anavyoongea yule mama, lakini napenda Mama Debora naye amepata neema ya kusimama hapa mbele. Jamani wapendwa, ninawaambia hivi, unawezeshwa na yule aliye juu. Kwa hiyo na wewe mama unaweza ukasimama ukanena katika jina la Yesu. Unaweza ukasimama ukaongoza liturujia katika jina la Yesu. Unaweza ukasimama na wenzako ukaigiza, sio kama wale wanaotoroka wanasema mwenyekiti naye wakaambiwa ghafla wamevaa nini? Suruali. Sasa kama unatoka mwenyekiti anatangaza, ni saa ngapi utapata mafanikio mama? Wewe ni kutoroka toroka tu, wewe ni bize bize na vitu vyako, kuungana na wenzako hautaki, hauwezi, wewe upo upo tu. Kama wanavyofanya hao. Yaani kama ushamba ushamba. Ngoja nikwambie, mambo ya kimbingu mara nyingine ni kama ushamba ushamba, ni kama hamnazo, ni kama umechelewa, lakini ndivyo tunavyopokea mpendwa, na ndivyo tunavyobarikiwa. Wewe chelewa tu. Wewe unaonaje? Ngoja niseme. Unaonaje wale wamama walioingia? Wote wamefanya vizuri, zile tamaduni zote. Lakini iliyoniacha hoi ni ile ya Zanzibari. Yaani mchungaji wa mama wako walikuwa leo Wazanzibari kweli kweli. Na ile mipasho mipasho na vile vidole, na kuambia tumeona karama talanta nyingi mahali hapa. Wamama hao nao wangevaa suruali wakaondoka, tungeona wapi hivyo vipawa? Hebu muulize mwenzako, mwambie hivi, kwa nini unatorokaga torokaga wewe? Muulize. Mwambie kwa nini unavaa suruali kila wakati ukitangaziwa na mwenyekiti? Sijasikia. Mwambie, mwambie. Amesemaje? Amesema hatarudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukiitwa tuitike. Tuje tufanye kazi ya Mungu. Sasa nyinyi bila kujua, yani mimi sipaswi hata kuchukua muda mrefu. Mmeshahubiri, mmemaliza, mumeimba ujumbe. Walioigiza wameigiza ujumbe ambao ndio wa kanisa. Nataka niseme nini? Haleluya. Lakini kwa vile ni utaratibu ndio maana niko nasema. Lakini niwaambie watu wa Mungu, mumesema, mumehubiri. Yawezekana tusiweze kusimama wote tukapata neema ya kusimama hapa, lakini Mungu anakusimamisha kwa namna yako, na hiyo uipokee na kuridhika katika jina la Yesu. Haleluya. Akasema ukiwaambia mlima huu ng'oka, mkaamini mioyoni mwenu, amini pasipo na shaka yoyote, hilo litakuwa la kwako. Na ndio maana wanasema wakati mwingine watu tuliookoka ni kama mjinga mjinga. Uko mgonjwa umelala pale, mtu anasema, mpendwa, unaendeleaje? Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Lakini huku mwili unachemka, kichwa kinawanga kama nini. Nakiri ushindi. Haleluya. Na katika kukiri ushindi ndio ninakopokea. Na kila unapokiri lazima adui ainame ashindwe. Kila unapokiri kushinda lazima adui ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, Roho Mtakatifu nisaidie. Kijana wetu wa mwisho alikuwa na tatizo la macho. Nazungumzia habari ya ulimi. Ukiri wako utakupa mafanikio. Ukiri wako utakupa kushinda. Ukiri wako utakufanya ukue kiroho. Ukiri wako utakupa mambo mengi. Yule kijana wetu Ilikuwa akisoma, akianza kunisomea hivi, machozi yanamtiririka. Halafu unamwona macho anafinya finya namna hii, anafinya finya namna hii. Sasa Baraka, wewe vipi mama, macho shida? Baba akampeleka hospitali Bugando. Sijui kama dokta yule bado yupo, Dokta Hassan, kwa dokta wa macho yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Naona amezeeka, ni miaka mingi. Yule daktari akasema huyu mtoto avae miwani, kwa hiyo tutatengeneza miwani kwa tatizo lake hili, 1 2 3. Wakarudi, waliponieleza niliugua kama Yesu alivyougua hapa kwenye somo letu. Kweli nilisikia kuugua. Mwanangu alikuwa darasa la 5, aanze kuvaa miwani. Wangapi wana watoto wanavaa miwani, wako shule ya msingi au sekondari, wameshaanza kuvaa miwani? Wangapi wana watoto wa hivyo? Au ndugu yako? Mna neema Jiwe Kuu. Barikiwe sana. Basi Baraka wameshanieleza, nikamwambia Baraka, umeambiwa uvae miwani. Mama, nimemwita chumbani nikamwambia hivi, unaamini Yesu anaweza akakuponya? Sasa yeye anazungumza haraka haraka, sikiliza maneno aliyonijibu, sisahau. Ndio mama, naamini. Mbona naona wengine unawaombea wanapona, na mimi ukiniombea tu napona sasa hivi. Nikasema njoo. Sikusema maneno mengi, kinywa chake kimeshakiri kwamba huwa naona, kwa hiyo na mimi naamini ukiniombea napona. Nikasema sawasawa na maneno ya mwanangu na imani yake, Mungu ukatende na alivyoamini katika jina la Yesu. Baada ya siku mbili ilikuwa waende na babake kuchukua miwani sasa Bugando. Baba anamwita Baraka, na twende, panda gari twende nani hospitali. Kwani kufanya nini baba? Anauliza kufanya nini? Si leo tunaenda kuchukua miwani. Baba hapana. Mama, niliingia chumbani mama akaniombea nimepona. Baraka nitakuchapa, unajua tena. Twende upesi nani wapi Bugando, twende hospitali. Baba mimi nimepona. Mtoto alikimbia akapotea. Yaani akaondoka hapo nyumbani. Kwa hiyo hawakwenda Bugando. Ninawaambia wana upendo Jiwe Kuu. Ni mpaka leo. Baraka wangu sasa hivi ana PhD, havai miwani. Sasa aliporudi babake anamuuliza, baba mimi nimepona. Ni mtoto. Baba mimi, yani katika hilo tu ndio mtoto akawa mzima. Ukiri. Nazungumzia ukiri, kinywa chako kitakupa kupona, si ndio? Mtoto akapona. Siku moja nikamwambia Baraka, hivi yale macho? Akasema mama, usinikumbushe, nilikuwa na mateso makubwa sana. Mtoto akaacha kuvaa miwani. Yaani hivyo tu, sikuomba maneno marefu, nilisimama na alivyotamka na kukiri, na mimi kwa Mungu ninayemwamini nikaweka mikono, lakini akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Huo ushuhuda nyumba nzima huwa wanashangaa, na wewe nimekuletea leo hapa uone jinsi kulivyo na nguvu. Na sasa hapa tunakutana na Bwana Yesu huyu, wanamletea huyu mwenye uziwi na utasi. Utasi maana yake anashindwa kuzungumza vizuri, shida iko kwenye ulimi, ndio maana yake ile ya utasi isikubabaishe. Lakini tunaona Bwana Yesu alikuwa akitenda kazi katika maeneo mbalimbali, kwa njia mbalimbali za uponyaji.
Hivi leo ingetokea tu mchungaji Limo hapa akasema njoni tuombe, yeye kwa siri yake amepata ufunuo, sawa? Amepata tu ufunuo, akachukua mate akaombea mgonjwa hapa wa aina yoyote, akamshika, yani au kama alivyofanya Bwana Yesu. Kanisani mnaweza mkaandamana, eh? Hamtajiuliza? Lazima mtajiuliza hata msiponijibu. Lakini Bwana Yesu alitumia njia mbalimbali katika uungu wake, na hata hizo njia mbalimbali zinaweza zikatumika kulingana na ufunuo wa mtu kwa njia iliyo sahihi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Biblia inasema walipomletea yule hasikii, anashindwa kuzungumza, ili amwekee mkono, yeye akaweka vidole badala ya mkono. Tofauti vidole na mikono, si ndio? Weka mikono, vidole kwenye masikio, akatema mate, lakini alimchukua pembeni. Yaani kuna mambo mengine kumbe inabidi iwe ni wewe na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alimtoa katika umati. Soma Biblia pale. Akaenda kufanya vile. Pengine angefanya kwenye umati wangemshangaa kwa yale mate. Mahali pengine Biblia inasema alifinyanga tope. Alitumia njia mbalimbali, si ndio? Mungu wetu ili aweze kuwafikia watu katika hali zao, madhaifu yao, na aweze kuwaponya. Biblia inasema Yesu akaugua, akatazama juu, akamshukuru Mungu na kadhalika na kadhalika, akatamka. Haleluya! Efata, maana yake funguka. Tunaona uponyaji ukatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi iko hapo. Yule mtu akasema vizuri. Yule mtu akaacha kuwa anajing'atang'ata ulimi, akasema vizuri. Ndimi zetu je, zinasema vizuri katika maisha yetu? Ndimi zetu zinatangaza ufalme wa Mungu? Ndimi zetu zikoje mahali tulipo na majirani zetu katika maisha yetu ya Ukristo? Tuko kanisani hapa. Hebu Yesu akutembelee siku ya leo, akafungue kinywa chako mahali ambapo kilikuwa kimefungwa kwa mambo yasiyofaa, ili uweze kutamka vizuri. Nimeona waigizaji wameigiza hapa, wameimba waimbaji na waigizaji, habari ya masengenyo, habari ya kutetana. Na hii kwa kweli sisemi kwamba wababa hawapo, lakini wamama kwa sehemu kubwa, maana na mimi ni mama, ninajua tunaongea kupita kawaida, na Mungu atusaidie. Atusaidie kunyamaza. Sio lazima kila kitu uongee. Tafakari. Siku moja na mimi nilikamatwa uongo. Sema ulikamatwa uongo. Naenda kumalizia, usiogope kwamba namalizia, niko hatua ya mwisho. Nilikuwa bado nafanya kazi na nimeokoka, nampenda Yesu. Mnakumbuka kile kipindi cha meli ya Bukoba ilipozama, eh? Baada ya muda mfupi kuna meli pia ilipata shida, kama mnakumbuka wale wenye kumbukumbu. Lakini watu hawakufa wale. Sasa wakati naenda kazini nikakutana nije mahali nilipokamatwa uongo. Nikakutana na mwanajeshi. Kasalimiana, tunafahamiana. Akasema, mwalimu, yametokea tena matatizo. Gani? Kuna tena kale kameli kadogo kalikuwa kanaitwa MV Gwiji, kamepinduka. Sasa watu huko nasikia wamekufa, watu wamekufa. Sasa watu wa Msalaba Mwekundu wanaenda kusaidia watu na nini. Nasema, jamani, mbona shida? Basi tutuombe Mungu.
Naenda ofisini, nimefika, walimu najua tunaongea ofisini wakati wa chai. Jamani walimu, mna habari tena? Nani amepata habari? Kwani kuna nini? Hamna habari? Mimi nimekutana na mwanajeshi nikajieleza kama ninavyoeleza. Niwaulize kanisa, yule mwanajeshi alinituma nikaeleze. Mimi sijui alikoyapata. Nikaeleza, jamani Mungu wangu, sasa tunafanyaje walimu hapo? Kila mmoja sijui watu wamekufa, na kumbe hakuna hata aliyekufa. Jioni nimefika nyumbani sasa, kwenye taarifa ya habari wanaanza kutangaza, jamani, uvumi na uzushi uliotokea huo ni uongo. Ni kweli hicho chombo kilipata matatizo, lakini hakuna mtu aliyekufa. Waokozi wamewahi kile chombo, 1 2 3. Si nilikamatwa na mimi uongo? Ni mara ngapi na wewe umejituma bila kutumwa? Lakini Yesu alishaniponya hata katika hilo. Ndio maana na ujumbe huu umekuja siku ya leo. Usiende kunene vitu ambavyo hujatumwa. Hakikisha unazungumza kitu sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pointi kubwa. Je, unazungumzaje? Unatumiaje ulimi wako? Huyu bubu akasema vizuri. Yawezekana huna utasi huo wa kutokuweza kuzungumza, lakini una utasi wa kuzungumza mambo mabaya ambayo hayakuletei manufaa ya aina yoyote. Siku ya leo ni siku ya kung'oa, kubomoa, kuangamiza kila kilichotamkwa na ulimi wako, ulichosahau na unachokumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena mara nyingine nikawa napita mahali fulani nikakutana na mama mmoja anatukana mtoto wake, lione wewe mbwa. Hapo mimi nimeshapona. Nilimsogea yule mama nikamwambia, mama, na wewe ni mbwa. Na mimi kwa uzoefu wangu najua mbwa huwa anazaa mbwa. Sasa utamwambiaje mtoto mbwa? Ah, mwalimu, samahani sana. Unapomtamkia mtoto kwamba ni mbwa, hawezi kugeuka kuwa mbwa hivi, lakini katika ulimwengu ule wa roho mambo yanatenda. Mtoto atakuwa na tabia za kimbwa mbwa kabisa. Chochote unachomtamkia mtoto wako, chochote tamkie mtoto kushinda, ushindi, mambo mema, mweleze uzuri, jitamkie wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Mahali pengine sisi wenyewe tumejidunisha kwamba hiki siwezi, hivi hiki kinawezekana. Siku moja nilipata neema ya kufika kwa mchungaji wenu. Nani ameshafika nyumbani kwa mchungaji wake, mchungaji Limo? Naenda kumalizia. Nani ameshafika nyumbani kwake? Nyosha mkono tu hivi. Nani amewahi kufika akasema mchungaji, nakuja kutembelea mama mchungaji? Nyosha mkono hivi. Vipi umepata neema ya kuingia kule kiwandani kule?
Kwa sehemu sio sana.
Kwa sehemu. Haya, kwa hiyo hiyo sehemu. Lakini nilichotaka kusema mimi nilitembezwa pale na mama mchungaji na baba. Fikeni, fika kwa mtu Mkristo mwenzako ujifunze. Halafu na wewe ujitamkie yale yaliyo mema. Yawezekana ukienda pale kuna kitu ulikuwa umekata tamaa, umeitamkia huwezi, ukasema hivi mchungaji amefanya hivi. Na akikueleza historia huwa ninatafakari sana. Ni mambo makubwa makubwa makubwa. Na ni kweli atakuja kutokea makubwa makubwa. Sasa mchungaji ana kiwanda cha mikate, mandazi. Nyinyi wenye masehemu mengine ambayo nini, tangazeni biashara ya mchungaji anapoanza rasmi. Mtakieni mema na nyie ndio mtakavyofanikiwa. Lakini nachotaka nikwambie pale, ukiri wa kushinda kwamba hiki naweza nikafanya, maana yupo Mungu. Mungu wetu ni mkubwa. Miaka yetu ya nyuma, ulokole wetu ule wa kishamba kishamba tulikuwa tunaimba hivi, maana sasa hivi ni wa kileo kileo, si ndio? Kuna ulokole wa kishamba wewe.
Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa mkubwa, Mungu wetu mkubwa mkubwa mkubwa. Kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo kadogo, kashetani kadogo. Tamka mambo makubwa, utapokea makubwa, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Yeremia 1:10, unaposimama na kwenda kuomba, anasema nimekuweka ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza, kuharibu, kuteketeza, kisha tupande. Leo ndimi zetu zipande mambo yaliyo mema. Simama kwa miguu yako, tupe wimbo wa kuabudu wa ushindi kabisa.